Zilimshinda fisi. Je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda. Mwembamba ama munene, mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda,
Ee mizimu ya mabibi na mababu, nitatembea usiku na mchana, nitatembea kwenye mvua na jua, lakini sitaahirisha safari yangu. Nitapambana mpaka nifike niendapo.
njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Wewe mtoto unaitwa nani?
Anita.
Unaishi wapi?
Waweza kukata tamaa ukiwa njia panda, hata kutaka kujiua njia panda. Majanga mengi hutokea kwenye njia panda, sana shindwa kuelewa nifanyeje. Sijui, sielewi cha kufanya kipi, sijui mimi nimekosea wapi. Moyo unasumbuka, teseka, nipo njia panda, akili ipo njia panda, sijui nifanyeje.
Mama, una shida gani?
Moyo.
Nini? Niache.
Mama, mbona nikaripia? Tatizo ni nini?
Nataka hela.
Pesa naletea wakati nimerudi kazini juzi tu mama, hata wewe unajua nilifukuzwa kazi. Hiyo pesa nakutolea hapo kwa haraka hivi.
Sasa kama huna hela unaniuliza kitu gani? Niache.
Mama, mimi ni mtoto wako. Lazima nijue kwa nini unakaa hivyo kila muda. Sipendi kukuona hivyo, ni mamangu. Alafu kwa nini upo hivyo? Au umeshachukua mkopo? Maana ukichukuaga mikopo ndo unakuaga hivyo. Sasa mama, kama umeshachukua mikopo, mimi safari siwezi kukulipia. Nimechoka kabisa. Mwambie wewe mwanao wa kiume unayempenda sana aweze kukulipia huo mkopo. Mimi siwezi. Siwezi kabisa na kuambia kwa mara nyingine. Sawa, umesema niondoke. Mimi naenda.
Mwambie mwanao wa kiume aweze kulipia. Maana ndio unaonekana unampenda sana. Mimi nikikuuliza kitu unaweza kunijibu vibaya, unaweza kunifokea. Kama vile mimi sio mtoto wako, si ndio? Sawa, nakuacha. Kwa heri.
Waweza kukata tamaa ukiwa njia panda, hata kutaka kujiua. Njia panda, majanga mengi hutokea kwenye njia panda, sana shindwa kuelewa nifanyeje. Sijui, sielewi cha kufanya kipi, sijui mimi nimekosea wapi. Moyo unasumbuka, teseka, nipo njia panda.
Kaambie mama asinifuatilie, ila mwambie afunge na kusali, maana ni vita kubwa sana.
Masela sikusoma nao niliwakuta twapo hapo shule, sikucheza nao niliwakuta twapo dampo, muda bado wauni, muda bado masera, muda bado oti, muda bado.
Sitokatishwa tamaa, ona choro bado nakoma. Mama sitokatishwa tamaa, mama na digo bado nakoma.
Masela sikusoma nao niliwakuta twapo hapo shule, sikucheza nao niliwakuta twapo dampo, muda bado oti, muda bado na mama, muda bado masera, muda bado.
Sitokatishwa tamaa, mama na choro bado nakoma. Sitokatishwa tamaa, mama na digo bado nakoma.
Misijafunzwa kumtengana nijali wadau, misijafunzwa kumtengana nijali, na hofu ndo alama kubwa nenijuza kuna tali. Basi tega sikio linikupe habari ya kwamba utazikwa chini hata ukifia juu ya dari. Anetuchekesha na ndadu anetumiza sidaila tumjui sura na ndadu anetuliza. Tumuombe Jesus aondoe giza da joto mpaka ukiva beki ya kwanza kwenye visa, ila muda bado wauni, muda bado masera, muda bado machizi bodi, muda bado.
Yewe kama ndigo ego zetu kuweka.
Masela sikusoma nao niliwakuta twapo hapo shule, sikucheza nao niliwakuta twapo dampo, muda bado.
Sitokatishwa tamaa.
Kaka.
Hivi wewe sister ushawahi kwenda leba?
Una maana gani hilo swali? Nishawahi ndio.
Ushawahi? Sasa sister hapo hivi unamwona huyu Chidi huyu huku hivi? Nataka unisaidie kumlea. Kuhusu mambo ya nini mazingzong ni nini, mimi nitakuwa napiganisha naleta. Unamlea, sijui unaelewa?
Huyo mtoto hana mama.
Kwa hiyo mamake ina maana mimi sijamuona, si ndio? Mpaka kufikia kukuletea wewe. Wewe unasema mtoa msaada hana alama, ina maana wewe una alama, si ndio?
Huyo mtoto wa kwako au umemuiba?
Nimemuiba. Hebu isome hiyo kopi inafanana na nani kwanza? Hiyo chat inafanana na nani?
Haya, sasa mpelekee mama yake. Mimi mwenyewe niko busy. Kwanza kukulea mtoto mimi siwezi. Mwenyewe na watu wangu wanatakiwa niwalee mie. Nije nianze
Au watoto wako sasa hao. Siku akipata shida tuone nani atawasaidia. Kwa hiyo umeona ni kazi sana kumsaidia 1 2 3, unapiganisha naleta kila kitu nini? Unyama. Kwa hiyo hapo tu ndio imekuwa kazi kwako wewe.
Alafu mtoto ni mdogo, anatakiwa uangalizi wa wazazi wake wote wawili, wewe baba yake na mama yake.
Sasa hapo kwenye babake, wewe ndo mamake, mi babake.
Mwenzangu mimi siwezi.
Uwezi. Kila adui na adui wake, na usiseme.
Na haya, asante.
Hata mchicha ulianza kama nini? Hivyo hivyo.
Na haya, asante.
Na mbuyu ukaanza kama mchicha. Kwa hiyo kwa vile wewe umezingua hapo nini fresh.
Na haya.
Ipo siku tutasomana tu, si ni pipo? Sijui unaelewa?
Nimekusikia.
Huyu hapa mimi naenda naye. Hata hivyo mimi nitamlea, si mimi kidume, mimi napiganisha, haina mbambamba.
Mama alinihusia mama, nisizalau nisiyowajua. Na tena akaniambia mama, mwanangu hii dunia. Tena mama alinihusia mama, nisizalau nisiyowajua. Mama tena akaniambia mama, mwanangu hii dunia. Mama usione vinaelea mwanangu vimeundwa. Tena usione vinaelea mwanangu vimeundwa mama.
Masela sikusoma nao niliwakuta tu.
Kesi,
Weza kukata tamaa ukiwa njia panda, hata kutaka kujua njia panda.
bora ungeniambia kama haumuhitaji mwanangu, kanijulisha ukanipatia mwanangu. Kuliko umemtelekeza mwanangu, nimekuja hata simuoni.
Majanga mengi hutokea kwenye njia panda, sana shindwa kuelewa nifanyeje.
Nimemiss, nakumiss mwanangu, uko wapi? Mbona umefanya kitu kama hichi? Ninampenda mwanangu, kama ulikuwa umhitaji ungeniambia.
Sijui, sielewi cha kufanya kipi, sijui mimi nimekosea wapi.
Ungeniambia kwamba mwanako simuhitaji, baki na mbona nimemlea kuanzia kwenye mimba. Nimemlea mpaka amefika hivi. Ndio unipoteze mwanangu. Why?
Moyo unasumbuka, teseka, nipo njia panda, akili ipo njia panda, sijui nifanyeje.
Nilikupenda, nilikuthamini. Nikadhani mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Kwa nini? Mwanangu alikuwa furaha yangu mimi.
Moyo unasumbuka, teseka, nipo njia panda, hadi najiuliza kwa nini
Alikuwa ndo kila kitu. Kwa nini? Why? Mwanangu.
me too.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Mbona umenitisha, umenipigia simu? Mimi mwenyewe nimefika nyumbani asubuhi, mbona hujaniambia taarifa zozote? Una shida?
Pale nyumbani unavyokuwa ukitoka, kwa kweli mimi nakaa pale bila amani kabisa.
Kwa nini ukose amani?
Yule mdogo wake na Sheni yule aliwahi kunipora vitu vyangu kule.
Wapi?
Kule kuna siku tulikutana naye, mimi nilikuwa narudi zangu nyumbani nikakutana naye njiani. Akawa amenipora hivyo vitu.
Alikupora lini?
Alinipora ni kama viatu, simu na kacha mkononi. Vyote alichukua.
Sasa yeye kukupola vyote alivichukua, alafu kwa hiyo kwa nini uogope nyumbani? Kwamba atakupola na wewe tena akupole mara ya pili au? Pole, wewe usiogope kabisa, unasikia? Nitaongea na shemeji yako jioni, tutajua tunafanyaje. Na kingine?
Lakini dada, ile siku ameingia pale, amekuja pale nyumbani na marafiki zake. Alivyoingia akaanza kuwapiga wafanyakazi. Ile iliniogopesha, ndio ilinifanya nikae ndani.
Alipiga wafanyakazi?
Yeye aliingia pale akaanza kuwapiga wafanyakazi.
Aya, mimi nitajua jinsi ya kulimaliza. Sawa mdogo wangu.
Sawa.
Hata sijui.
Lakini dada, sijui ni live, sijui ni ndoto.
Kwani unaumwa?
Hapana.
Haumwi?
Ndio. Alafu dada, nitakwambia.
Eh? Mbona usiniambie, niambie sasa.
Shemeji,
Naam.
mbona umekuja huko ofisini?
Huku nimekuja nilikuwa na shida na dada kidogo.
Sasa hata kama una shida, si ni bora ukamsubiria kule nyumbani alafu ndo ukamwelezea shida zako, eh? Iweje sasa uje huko ofisini wakati unajua kabisa kwamba hii ni ofisi, shemeji?
Basi nisamehe shemu.
Mume wangu alikuwa na shida na mimi na ni muhimu sana, nahisi tutaongelea nyumbani.
Sawa, na.
Mwaya, nenda nyumbani afu tutakuja kuongea sawa?
Ah, dada.
Uwai, sawa?
Sawa.
Nyumbani.
Mizimu ya mabibi na mababu, nasikia kiu, nasikia njaa, naomba mniangalie mwanenu.
Mbona unakuwa mdhaifu? Hebu tazama unapokwenda.
Sioni, sioni.
Fimbo yako inafanya nini?
Sitaki chakula, naomba nitembee.
Ndio jina nilotumia katika tamthilia yetu ya Njia Panda. Napenda kutoa shukrani zangu nyingi za dhati kwenu ambao mnatufuatilia na mpaka sasa bado mnaendelea kutufuatilia, na ningependa muendelee kutufuatilia zaidi na zaidi. Katika tamthilia ya Njia Panda nimecheza kama muuni, ila mimi sio muuni. Msije mkanifikiria vibaya, hata huko njiani tunakutana mnasema huyu ndo muuni, wekeni vitu vyenu mbali. Kwa tafadhalini kwa hilo. Ila kingine ningependa support. Fuatilieni kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Facebook, TikTok, mitandao yote ya kijamii. Fuatilia kama Nsanya Brand au Nsanya HD, utapata kazi zetu zinazotoka. Na si kazi moja ya tamthilia hii ambayo inaendelea, kuna tamthilia nyingine nyingi ambazo ziko kapuni, hivi punde zinaweza zikatoka. Kwa bila shukrani zenu na support yenu hatuwezi kufika mbali. Tunahitaji tufike mbali kama wana Mwanza na Watanzania pia kwa ujumla. Na maana tuna mambo mengi ya kufanya, lakini bila nguvu na sapoti kubwa kutoka kwenu tutashindwa.
Kama njia mbili zilimshinda fisi, je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda. Mwembamba ama munene, mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.